Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 na upande wa michezo B5 Sport. Bongo5 tunawaletea bwana habari za burudani kimataifa, habari za kitaifa, kwa hiyo na habari zote yani unazozijua zinazopatikana ulimwenguni Bongo5 tunaziachia. Sasa leo katika upande wetu wa michezo nimekuja na taarifa ambayo watu wengi wangependa kujua. Hii taarifa inahusu nini? Ni wasanii ambao kama sio kuimba basi tungewaona wanacheza soka. Sasa tunakuja kwa tafsiri ndogo ya soka. Soka ni mpira wa miguu ambao unapendwa sana. Ni mpira wa miguu ambao unapendwa sana. Mpira wa miguu ni mchezo ambao unapendwa sana na wadau mbalimbali nchini na duniani kwa ujumla. Ambao wamefanikisha ndoto zao tunawaona, ambavyo jinsi wamefanikiwa, ambao tunaona sasa hivi wanacheza kama kina Faisal au wamefanikisha tunasema ndoto zao. Sasa tukija kwenye orodha ya wasanii ambao wao kama wao, yani pasipo mziki basi tungewaona kwenye soka. Wasanii hao ni nani? Basi naanza kwenye orodha yetu namba 10 mpaka namba 1. Namba 10 tunaanza na TID Mnyama. TID wengi mnamjua, aliimba nyimbo ile kama wanipenda kanunulie zeze, umeona? Sasa huyu TID ana vipaji vingi ikiwemo uchekeshaji, ni mwanamuziki huyu, pamoja sasa na hichi kipaji chake kingine ambacho watu wangependa kukiona na kukijua. Kwa upande mwingine ni upande wa mpira wa miguu. TID yupo hadi kwenye timu ya Bongo Flava ya mpira wa miguu, Bongo Flava FC inajulikana hivyo. Ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji kama sio mwanamuziki basi angekuja kuwa mchezaji. Hizo ndio imani zetu, na yeye mwenyewe mpaka sasa hivi anafanya sana mazoezi ya mpira na pamoja anafanya mazoezi na timu hii ya Bongo Flava FC. Tukija kwenye namba 9 tunampata mchezaji ambaye ni msanii huyu, naye angetamani sana naye kuwa mchezaji ambaye anaitwa Stamina Shobwenzi. Sasa Stamina wengi wanamjua, anaimbaga sana ngoma zake na Roma, kutoka mji kasoro bahari. Huyu anatokea Morogoro, ni watu wa Morogoro huko, ni miongoni wa wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana vya mpira wa miguu. Na mpira huyu kacheza sasa, na hata video yake hapo unayoiona unamuona kabisa huyu so wa kumchukulia poa, yani ni mchezaji na yeye ametoka kwenye familia ya mpira, yani kwa kijumla, yani familia yao ina vipaji. Manake mdogo wake mmoja anacheza ligi daraja la kwanza hapo na ni mchezaji mzuri, ana kipaji kizuri. Kwa hiyo Stamina naye pasipokuwa na mziki angekuwa upande wa wacheza mpira, tungeweza kumuona kwenye ligi yetu ya Tanzania. Je, unakubaliana na hilo? Nakuja kwenye mchezaji wa 8 ambaye ni Abdu Kiba. Wengi Abdu Kiba tunamwonaga kwenye matamasha ya Samakiba haya, ambao mara mwisho ile la juzi limetoka kufanyikia hapo visiwani Zanzibar. Sasa huyu Abdu Kiba ni mdogo wake kabisa wa Ally Kiba, msanii, mmiliki wa Crown Media. Huyu ni mdogo wake. Mnaonaje kipaji chake? Ni mchezaji kweli, na hata kwenye yale matamasha na imani wengi mnawafuatiliaga, mnamuonaga. Kwa hiyo Abdu Kiba pasipo kuwa na mziki, yeye angekuwa ni moja ya wachezaji wazuri hata kwenye ligi ya Tanzania hapa tungeweza kumuona kutokana na uwezo wake na kipaji alichokuwa nacho cha soka. Kwa hiyo idea za soka zipo kwa Abdu Kiba. Nafasi ya 7 tunakuja kwa Maarifa the Big Thinker, na wengi mnamjua Maarifa. Maarifa nadhani mnamjua sana, wadau wa mziki wa hivi sasa wanamuelewa sana Maarifa. Mara kadhaa amekuwa akicheza na kufanya mazoezi pamoja na kikosi cha Bongo Flava, naye pia kama ilivyo kwa kina TID, ambacho kina muandaa yani kama kimazoezi, yani anapenda sana mazoezi, na ni wasanii wa Bongo Flava ambao ni wachache sana ambao wanaonekana wana vipaji vile vikubwa, mmoja hapo akiwa ni Maarifa kama unavyomuona hapa kwenye hii video. Ni mchezaji na pasipokuwa na mziki naye huyu tungeweza kumuona kwenye soka. Aidha angekuwa anacheza ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili basi, au tungemuona hata kwenye ligi kuu. Mchezaji huyu Maarifa the Big Thinker. Sasa tunakuja namba 6 ambaye wengi wanamjua na wengi wanajua story yake ya masuala ya mpira ilishiaje. Huyu sio mwingine ni H Baba, huyu mdau wa Mwanza huyu, msanii mkongwe sana katika mziki. Naye H Baba ni moja ya wachezaji wenye vipaji, na kipindi cha awali inasemekana klabu ya Yanga ilitakaga kumsajili kipindi hicho yuko kwenye ubora wake, ila kuna mambo ya kuenda sawa, kwa hiyo akajiingiza kwenye mziki. Kwa hiyo pasipo na mziki huyu H Baba na uhakika angekuwa ni moja ya wachezaji ambao tushai kuwashuhudia kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo Tungeweza kumuona kwenye klabu ya Yanga kama mambo yangeenda vizuri, na tusingemuona kwenye upande wa mziki. Namba 5 anakuja Tundaman. Tundaman wengi mnamjua sana, anaandikaga sana nyimbo za Simba. Mbali na kuandika nyimbo za Simba, Tundaman anatoa nyimbo zake nyingine kama na Spark zile za kitambo. Mbali na hivyo Tundaman bwana huyu ni kipa, ana kipaji cha ugolikipa. Naona na video hii unaiona. Huyu ana kipaji asilia na anapenda mpira kuliko kitu chochote. Yani hata mziki ilikuwa tu ni bahati mbaya, yani kwa sababu imetokea tu, ila pasingekuwa kuna option ya mziki kabisa, huyu Tundaman naye tungemuona kwenye ligi kuu. Ni goalkeeper huyu. Mnamuonaje nafasi pale ya Diarra anaweza kaichukua, au nafasi ya Manula au Musa Kamara anaweza kaibeba pale? Kwa mimi naona ni kipaji, ana idea nzuri ya soka mchezaji huyu Tundaman. Ya nne bwana inashikwa na Mario. Mario bwana inajulikana kwa jina lake, nickname yake tunamuita Hitmaker. Yani anatoa nyimbo zenye hit kama mojawapo Hakuna Matata, ambao ni mojawapo ya nyimbo ambayo watu wengi wanaisifia, wanaikubali nje ya Tanzania, Tanzania kwenyewe. Sasa Mario ni multi-talented, yani ni mtu mwenye vipaji vingi. Sasa huyu jamaa anaweza kuimba, anaweza kucheza soka tena vizuri tu, na hata kwenye matamasha ya kipindi cha nyuma ya wasanii hawa Mario tuliweza kumuona na tunamuona jinsi anavyokipiga, tunamuona idea yake ya soka. Ni mchezaji naye huenda asingekuwa kwenye mziki basi tungemuona kwenye tasnia yetu ya watu wa michezo huku kwenye masuala ya mpira. Sasa nafasi ya tatu inashikwa na Ali Saleh Alikiba. Umeona? Sasa Alikiba wengi tunamjua na tunamuona kwenye matamasha yake ya Samakiba pamoja na Feibui kama ile iliyotoka kufanyika Zanzibar. Tulimuona Alikiba nje na usanii wake. Alikiba huyu ni mchezaji wa mpira, anajua mpira na vinginevyo. Mbali na hivyo ashakusajiliwa kwenye timu ya ligi kuu, yani nje ya hivyo, pamoja na kuimba kwake kote, ila ameshakusajiliwa na timu ya ligi kuu Coastal Union. Kipindi hicho kocha alikuwa ni Juma Mgunda. Na Alikiba alisajiliwa pale na Coastal Union, na kama hapo unavyoona kwenye video akiwa mchezaji wa Coastal Union. Kwa hiyo mchezaji ambaye kama angeamua kufocus na mpira tungekuwa tunamuona bado anazunguka kwenye ligi hizi, timu hizi za ndani za Tanzania, na kama angeweza kuweka uwezo wake vizuri tungeweza kumuona hata nje, kwa sababu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana Alikiba. Wengi mnamuona na uzuri huyu, wengi wanamshuhudia sana hata kwenye zile mechi za matamasha. Alikiba. Sasa najua wenyewe huyu sina haja ya kumuelezea sana, hiyo inatosha kwa Alikiba. Pana nafasi ya pili inashikwa na Diamond Platinumz. Wengi hawaamini kama Diamond ashaikuwa mchezaji mpira. Sasa mimi nakuletea hii. Mkali wa Komasava huyo anaonekana kabla ya kuendeleza na masuala yake ya muziki huko kipindi cha nyuma kwa Tandale, alikuwa anakipiga sana kwenye masuala ya mpira, mpira za mitaani, za wapi za wapi, na hapo kama kwenye video unamuona hapo anajiita Chibu Haaland. Bwana anamweka mtu golikipa, anaenda kupiga penalty. Naye ni mchezaji ambaye alikuwa na kipaji kikubwa sana, sema masuala ya muziki ndio anamfanya anakuwa pembeni sana na mpira. Kwa hiyo naye huenda tungemshuhudia kwenye klabu zetu za Tanzania, hizo za ligi kuu au ligi daraja ya kwanza kushuka chini. Ni mmoja ya wachezaji wenye vipaji, naye tunaweza kusema ni multi talented huyu mzee Chibu Dangote, Chibu Haaland. Sasa namba 1 inashikwa na Fobi Starboy. Huyu tunamjua kwenye matamasha ya wasanii wale Bongo Flava, tunaonaga timu yake wakichezaga na Bongo Movie, tunamuonaga huyu mara nyingi. Ila kati ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana ni huyu jamaa Fobi Starboy. Yani huyu 100% hata sasa hivi akiamua apambanie kwenye timu za ligi kuu anaweza akapata namba, kama sio hata kukaa benchi anaweza. Kuna timu nyingi tu huyu anaweza kakata benchi hata akaanza tu, yani kutokana na uwezo wake. Sema labda kwa sasa unaweza kusema labda anapishana nao kuna masuala ya fitness tu, ila kwenye mambo mengine huyo Fobi Starboy anaweza kuruka nao. Anatajwa kuwa ni msanii mwenye kipaji kikubwa zaidi cha soka Tanzania, na watu wanaamini kuwa anaweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania. Wewe una maoni gani? Je, ni msanii gani anastahili kucheza soka la kulipwa hapa Tanzania kwa hao uliowaona kwenye orodha? Unaona kweli angeendeleza kipaji chake tungemwona kwenye ligi? Kati ya hao unahisi ni nani anaweza hiyo? Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5 kwa
Ibu Daland anaenda kupiga mkwaju wa mwisho kuona kama vita ya Wasafi FC au la. Kijiji nje Dangote, Simba, Kibudi,
Dangote. Let's go.
Dangote Hello.
What you gotta say? What you gotta say?
Hello, bro. You saw the gun when I was doing that in Paris, yeah?
Yeah.
Now see the football, like, this Platinumz, like, not only music, you know. That's why they call me Darlan nowadays. You know, Haaland? It's Darlan, you know.